Mtoto mdogo wa chini ya miezi 7 ambaye alizaliwa akawa na changamoto za kiafya. Wazazi wake ambaye wako na ulemavu hawasikii na hawawezi kuongea. Kwa kweli walipeleka mtoto wao wakawa na hofu kubwa sana baada ya kumpoteza mtoto wao, both parents, the husband and the wife. And they cannot, of course, you know the communication barrier ambayo inakuja kwa yule mtu mlemavu ambaye hana nafasi ya kuweza kuongea, hasikii hiyo communication. Lakini wao wenyewe mtoto alipofariki hapa PGH walimchukua moja kwa moja na pamoja na wale attendants wa hospitali mpaka katika mochari ya PGH. Lakini kinachoshangaza ni kwamba the following day walipokuja kuangalia mwili ya mtoto wao na vile imewekwa, ndio waanze kuweka matayarisho ya mazishi ya mtoto wao mpendwa, hawakumpata mtoto wao. Wakajaribu kuuliza mpaka wa leo hii, karibu wiki nzima inapita sasa. Na hawa ni wakazi wa maeneo ambaye ni slum area, tunaita slum area hapa eneo la Menengai Ward, ambaye kijiji inaitwa Kiratina. Na ni hofu sana. Vile tumeteremka kutoka bungeni, tutapata nafasi ya kutembelea familia na kuwajulia hali na kuweza pia kuanza kufata. Na tutaomba management ya the PGH, the General Hospital hapa kwetu Nakuru. Ni majukumu yenu, ni lazima muwapatie familia hii mwili ya mtoto wao. Itakuwaje? Brian ndio huyo, mwili na watu wanachukua, haonekani. Mtoto ametolewa katika ile ward bed yake, amefariki moja kwa moja mpaka amewekwa, kesho asubuhi hakuna mwili. Ni nini inafanyika? Ni pepo gani hii imeingia katika maeneo yetu mpaka sasa imefika ya kwamba kumpoteza mtu tu ama mwili wa mtu? Tafadhali tunaomba management ya kaunti ya Nakuru pamoja na in charge wa hospitali hiyo wawe held responsible kwa kuweza kutoa mwili. Inanihofishia sana ya kwamba hata mpaka wakati huu sijasikia wale ambaye wahusika katika ile hospitali ama wahusika katika idara ya health katika kaunti ya Nakuru wakitoa taarifa ni nini inaweza kuwa imetendeka. Hiyo mochari sifikiri haina, lazima iwe na CCTV camera. Na maeneo hata kama si hapo, hata kama pale kwa mochari hakuna, katika kupeleka mwili kuna CCTV camera. Ukitoa mwili ukipeleka, kama unaiba mwili ya mtoto ama kwenda kufanya nini, kuna CCTV in one way or the other. Hauwezi ficha. Tutaomba kaunti ya Nakuru, hasa idara ya health, the Ministry of Health, CEC wa health, hebu angalia na utoe ujumbe na uhakikishie wazazi na wakaji wa Nakuru, Kiratina in particular, mwili ya mtoto ilienda wapi. It is very unfortunate. Tutaomba pia county secretary wa Nakuru Bwana Mwaura, ni vizuri kutoa ujumbe kama county ya kwamba hii ujumbe tumepata, mikakati ni hii tumefanya na hatua fulani. By now mortuary attendant na yule mwingine wanatakikana kuwe wameenda wamechukuliwa hatua za kinidhamu, kwa sababu how then do you allow mtu aendelee kufanya mambo hayo anaendelea kuyafanya? Mwili ya mtoto, watoto, wazazi walemavu hata hawawezi kujiexpress, lakini sasa yani kwa ile lugha ya kwa binadamu wa kawaida, alafu inafanyika ya kwamba inakuwa ni kwa hivyo tutaomba and I'll be visiting the county secretary hivi karibuni ndio atuelezee ni hatua gani wamechukua. Nitaomba pia the assembly, kamati ya health ya county assembly ya Nakuru, it should have been at the forefront Because this is an urgent matter. Now tulifungua bunge Tuesday. They should have taken it as an urgent matter. Mjumbe wa maeneo hiyo ambaye nasikia alitoa press. Sasa mi nashangaa kwa nini hajapeleka statement bungeni? Kwa sababu kuja kutoa tu press kwa TV haitatosha. Angekuwa ameshapeleka statement bungeni kutuuliza kamati ya afya ya kaunti ya Nakuru wachukue hatua ya kidharura, kwa sababu kuna hiyo inakubalika katika standing order zetu. In 3 days time, Tuesday, Wednesday, Thursday, he would have gotten jambo kama hilo la kuweza kuuliza. Achukue mfano mzuri kama mimi. Mambo ya Brian tayari nimepiga kidole, wiki ijayo itakuwa katika floor of the house. Nimeuliza maswali kwa Ministry ya Internal Security na swali lingine kwa Ministry ya Tourism and Wildlife. Kwa hivyo ni majukumu yake pia kama mjumbe achukue nafasi hiyo kwenda kuuliza haya maswali katika bunge lake, ndio kamati ya afya iweze kuchukua hatua za haraka, ndio waweze kusaidia wazazi wa huyo mtoto waweze kujua mtoto wao ako wapi, ndio waweze kupatiwe, waweze enda kufanya mambo ya mazishi. Nitasema hivi ya kwamba mama na baba ya Chepng'eno, huyu mtoto ambaye alifariki na mwili wake ikapotea, ni wakazi wa kule Bomet, na kama ilivyo kawaida mipango inafanywa ya mambo ya mazishi. Ninafahamishwa ya kwamba baada ya wao kuchukua kupeleka mwili kwa mochari, wakaiwache imelazwa mahali pema, wakawache imewekwa kila pahali, alafu wakaenda wakaja wakaangalia siku ya mazishi. Sasa hapo ndio kizungumkuti ilitokea. Walipokuja kuchukua baada ya siku chache, kuja kuchukua mwili wa mtoto ndio wapeleke kule, ndio walipata. Na saa hizo you can imagine the preparation, hema zimewekwa, mipango ya kanisa imetengezewa, wakazi wa katika kile kijiji kule kaunti ya Bomet, mambo yote matayarisho yamefanyika, only for them to be told hakuna mwili inapelekwa. Kwa nini? Ati mtoto. Sasa wale familia, you can imagine the agony. Watu wamekuja maombolezi, kuja kuenda kuona kumsindikiza huyu mtoto mdogo, alafu na ile hata tuachane na mambo ya kucompensate. You can imagine what goes on katika ile boma. Tent zimewekwa, padri amefika, mourners wamekaa, alafu wakingoja tangu asubuhi, mwili imeenda chukuliwa, alafu all of a sudden hakuna mazishi, alafu na expenses. Ni kama ile mambo ilifanyika kule Kakamega. Uliona watu wameenda mazishi, familia imepeleka mambo yao kwa mazishi, only for some politicians to take advantage of a situation which is wrong. Na hii tunasema pia ni makosa kubwa sana ya kwamba watu wamejitayarisha kwa mazishi alafu all of a sudden hakuna mwili. Kwa hivyo ni kuuliza tena, tauliza MCA wa maeneo ya Menengai, ndugu yangu wa Jeff ambaye Wilson Mwangi, tafadhali ni majukumu yako uchukue hiyo nafasi kwenda kupeleka hiyo maneno kwa assembly, ndio familia ya hawa ya mama na baba ya hawa walemavu wapate roho zao kutulia. Popote mwili yao ilipelekwa, nyinyi ndio inafaa, kwa sababu ninatarajia kuna mtoto ambaye alitolewa kukawa na mistaken identity, na hiyo familia inajulikana, wamechukua mwili. Pengine ingekuwa ni kama yule mwili by now county wangekuwa shafikia ile, hata kama imezikwa iondole, iwe exhumed na iwe so. Tutaomba tu ya kwamba part of the finding ya ambayo itafanywa na hiyo kamati ni kuwa miili yoyote ambaye baada ya huyo mtoto kupelekwa, miili yoyote ambayo ilichukuliwa ya watoto katika hiyo muda ni vizuri ifuatiliwe na they ought to have done that by now. Sio kitu hata ya kuambiwa. Ile miili ya watoto ambayo imechukuliwa hiyo muda, by now wangekuwa sha get into contact, na kama ni lazima kufanyiwe wa exhume those bodies, wachukue orders kutoka kotini na watapewa za haraka sana, ndio waweze kwenda kuexhume, pengine tuangalie. Lakini kama saa hii bila kufanyika hivyo, Familia ya hawa wazazi walemavu forever haitawahi kurudi normal tena. Itakuwa ni kama tayari Mwenyezi Mungu, naona ni kama wataona kama Mwenyezi Mungu hayuko upande wao, lakini nitawaambia tu wazidi kuvumilia, wakati tutaangalia kaunti waweze kuchukua hatua zile zinahitajika. Asante.